Leo Agasti 16 mwaka 2018, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu miaka 5 jela aliyekuwa mhasibu wa Chuo cha Ustawi wa Jamii Kijitonyama Gryson Mnyawami baada ya kupatikana na hatia ya kosa la wizi wa zaidi ya shilingi milioni 9 akiwa mtumishi. Hukumu hiyo imesomwa na Hakimu Mkazi Mkuu Janeth Mtega, ambapo amesema upande wa mashtaka kupitia mashahidi wake 5 wameweza kuthibitisha pasipo kuacha shaka kuwa mtuhumiwa ametenda kosa la wizi. Hata hivyo, kabla ya kusomwa kwa hukumu hiyo, Hakimu Mtega alitaka mwendesha mashtaka kueleza kuhusu kumbukumbu za mshtakiwa kama ana makosa mengine ama la. Mwendesha mashtaka wakili wa serikali Janet Magoha ameeleza kuwa hakuna kumbukumbu za makosa kwa mshtakiwa, hili ni kosa lake la kwanza. Imenukuliwa kwa kusema, sina kumbukumbu za mshtakiwa, ila naomba mahakama itoe adhabu kali kwa kuwa kitendo cha wizi alichofanya akiwa kama mtumishi wa umma ni kibaya, kinaitia hasara kubwa serikali. Pia suala la wizi katika chuo cha ustawi limekuwa likitokea mara kwa mara. Kitendo cha yeye kudhulumu wanafunzi sio haki, kwani ile ni hela ya walipa kodi, amesema. Katika utetezi wake, mshtakiwa Mnyawami ameiomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu, kwani awali alikubali kulipa fedha hizo taratibu, lakini taasisi hiyo ilimkatalia. Imenukuliwa kwa kusema, dada yangu ni mgonjwa na mama yangu ni mjane na wote wananitegemea. Katika mashtaka yake anadaiwa Mei 31 mwaka 2014 katika chuo cha ustawi wa jamii kilichopo Kijitonyama wilayani Kinondoni, mtuhumiwa akiwa ameajiriwa kama mhasibu wa chuo hicho aliiba shilingi milioni 9,714,000 mali ya mwajiriwa wake ambayo ameipata kutokana na nafasi yake hapo kazini. Stori hii ni kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kaa karibu na sisi kwa stori nyingine mbalimbali kama breaking news, habari kubwa za kila siku, stori za mastaa, habari za michezo, zote utazipata kwa kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Katika website yetu ya millardayo.com vile vile, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila habari ambayo itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Jina langu ni Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.